Ndio kijana mmoja alienda kutafuta kazi Mombasa.
One boy went to Mombasa seeking for a job.
Amesoma, ana elimu zake.
He had schooled. He was so learned.
Sasa katika wale ambao wameitwa interview, mahojiano ya kazi, yeye ndiye grade 1 kabisa.
Now among those who were called for interview, he was the one with the grade 1.
Akawa na hakika kazi mimi nitaipata mimi.
He was certain I'll acquire this job here.
Hii kazi mimi nitaipata.
I'll get this job with me here.
Maana katika wale yeye ndiye,
Because among the group, he was the most.
amen.
Amen.
Akajua huyu Muhindi huyu wa kampuni hii kazi hii atanipa.
He knew this Indian here, owning this company. He'll give me this job surely.
Lakini baada ya mahojiano kazi ikapatwa na mwingine wa chini, wa elimu za chini kuliko yeye, ambaye katika elimu yake ya hiyo kazi ni grade ya chini.
But after the interview, one who is low learned was given the job, whose grade is very low to perform that task.
Yule mkubwa wa kampuni akajua huyu wa grade 1 huyu sasa anahuzunika.
The boss of the company knew this brother with grade 1 is so much sorrowful here.
Akamwita kijana, njoo hapa.
He called him, young man, come here.
Najua unashangaa maana ulikuwa na hakika nitakuchukua, na kweli elimu yako ni ya juu,
I know you're surprised because you are sure that truly I'll employ you. And truly, you are so learned.
lakini mimi nina nyota yangu huwa inaniambia hata kama una elimu ya juu, lakini kukuangalia hivi inaniambia huyu ataharibu kazi,
But again, for me, I have my star normally telling me, even if you're highly educated, but looking at you, it tells me you'll destroy or spoil my work because you don't have God in you.
maana hana Mungu. Wewe mimi nimekuangalia nikaona wewe huna Mungu,
So I've looked at you, I've known very well you don't have God in you.
lakini yule ana elimu ya chini kweli, lakini nimemwangalia ana Mungu.
But this will low learned, I've looked at him, he has God in him. Really.
Na ni miracle.
And that was a miracle, member.
Yuko hapa na amezaliwa hapa kabisa kijana huyu.
Right here, born right here.
Lakini na yule bwana director wa kampuni ni mtaifa, hata ni Muhindi kwanza, lakini anajua wenye Mungu na wasio na Mungu.
But, and the company director was a heathen. In fact, an Indian. But he knows those with God and those without God.
Ndio mko humu ategemea makaratasi yenu.
That's why you're here depending on your papers.
Hata hao mamaneja na madirector wanajua wenye Mungu na wasio na Mungu.
Even the manager and the directors, they know those having God and those without God.
Kijana akatoka machozi, akamwambia, mimi najua wenye Mungu na wasio na Mungu, nimeona wewe huna Mungu.
The boy wept. He told him, I know those with God and those without God. I've known very well you don't have God in you.
Maana dunia hii mtu ili awe na heri
Because in this world, for one to be blessed,
ni awe na miungu mitano.
you should have these 5 gods.
Kijana akasikiliza, miungu mitano
The boy listened. A quinarity, really. Okay.
Anahubiriwa sasa
He was preached to now
na mtaifa.
by a heathen.
Mungu wa kwanza uwe naye ni Mungu aliye juu, aliyeumba dunia na vyote vilivyomo.
First God you should have is God above in heaven, who created the world and all in the world.
Umpende yeye, umuogope yeye.
You love him and fear him.
Mungu wa pili ni baba,
The second God is your father.
na Mungu wa tatu ni mamako.
And third God is your mother.
Hawa wawe hapa ndani.
They should be in your heart.
Amen.
Amen.
Mungu wa nne
Fourth God,
mkeo au mumeo.
your wife or your husband.
Hawa wameunganishwa pamoja.
These are twin together.
Kweli una elimu zote, lakini mke humuoni kitu, mume humuoni kitu, laana iko.
Truly you're highly learned, but you don't value your wife. You don't value your husband. A curse is there with you.
Utakuwa na plus plus nyingi, lakini hutafaulu.
You will have so many projects, but you'll never prosper in them.
Akamwambia Mungu wa tano,
He told him the fifth God,
hawa wameunganishwa pamoja, baba mkwe au mama mkwe.
these ones are put together. The father-in-law or the mother-in-law.
Amen.
Amen.
Wazazi waliokuzalia mkeo, hao ndio Mungu wa tano hao.
These are parents to a wife. That is the fifth God.
Mungu wa kwanza ni Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo.
First God, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mungu wa pili ni baba, wa tatu ni mama.
Second God is your father. Third one is your mother.
Hawa wawili hao, heshimu baba na mama.
These ones, this honor your father and your mother.
Baba ni wa pili, mama ni wa tatu.
Father is the second one. Mama is the third God.
Amen.
Amen.
Alafu mke au mume, huo ni Mungu wa nne huyo.
Then your wife or your husband. That is the fourth God.
Kama ni mke, uwe na amani na mume, ndio nyumba hii itakuwa na baraka na utiifu.
If it means the wife, have peace with your husband. That's when you'll have blessings in your house and being submissive.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watano, baba mkwe, mama mkwe.
Fifth God, the father-in-law and the mother-in-law.
Basi kijana akatoka machozi, akaja mbio mpaka Mariakani kwa mamake.
That is it. The boy wept, but he came very fast to Mariakani to his mother.
Mama, nimekosa kazi, nimehubiriwa na Muhindi, amesema mimi sina Mungu.
Mom, I've missed this job. I've been preached to by an Indian. He has told me I don't have God in me.
Ni kweli mimi sina Mungu, maana mimi sina amani na wewe.
It's truly I don't have God in me. Because I don't have peace with you, Mama.
Akamwambia enda kanisani ukatubu.
She told him, you go to church and repent.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vijana mkae humu, mnafanya maneno mengi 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 machafu yasiyofaa kinyume na wazazi wenu.
That's a youth stay here. You are doing a lot of wickedness contrary to your parents.
Tena mwasema mmevaa kofia za degree.
Again, you say you've graduated to be employed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu akahubiriwa huyu huko Mombasa,
This one was preached to this young man here from Mombasa.
na ndio maana anahubiriwa hapa hapa,
And these are things preached right here
aliyofunuliwa baba missionary.
that was revealed to our founder, father missionary.
Lakini utasema aha, wapi?
But you will say nothing is happening here.
Akakosa kazi.
He missed the job.
Amen.
Amen.
Lakini akatengeza maneno.
But he amended his issues again.
Alipotengeza maneno akarudi akapata kibarua.
When he amended his life, then he got a job somewhere.
Tena akapata kibarua kingine.
He got another job again.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Hallelujah.